Karibu sana ndugu yangu. Kabla hatujaanza sehemu hii ya 11, bonyeza subscribe na uache comment ubarikiwe. Mniambie pia unasikiliza kutoka wapi ili nikuone. Sasa twende kazi. Sehemu ya 11, kivuli kilichorudi. Usiku ule jumba lilikuwa kimya kupita kawaida. Azizi alikuwa bado amechoka baada ya vita kubwa ya sehemu iliyopita, lakini moyo wake haukutulia. Ndani ya chumba cha ghorofa ya juu, alihisi kama mtu anamtazama kupitia dirisha lililofunguliwa nusu. Mara ghafla upepo mkali uliingia, ukazima mshumaa uliokuwa ukimulika chumba. Giza likatawala. Azizi akasikia nyayo nzito kama mnyama anayetembea ndani ya korido. Simu yangu iko wapi? Hii, alijinong'oneza akigusa meza. Lakini kabla hajaiwasha, kivuli kikatokea mlangoni, kirefu, cheusi, kisicho na uso. Hakikusema. Kikanyaga sakafu vibaya sana hadi ubao ukapasuka. Azizi aliona ni macho mekundu mawili tu yaliyokuwa yanaangaza katikati ya giza. Unanitaka kwa nini? Azizi aliuliza kwa sauti ya ujasiri ambaye hakuwahi kujua alionao. Kivuli hakijibu. Badala yake kilianza kumwonyesha picha angani kama ndoto. Aliona vijana waliokufa miaka mingi iliyopita waliopangishwa humo kabla yao. Wote walionekana wakiomba msaada, mikono yao ikiwa imebebwa na minyororo ya gizani. Kisha sauti nzito sana ikagonga kwenye sakafu. Mwenye uwezo wa kufunga lango la mizimu ameingia. Azizi, wewe ndio uliyechaguliwa. Azizi akaanguka chini kwa mshtuko. Hakuelewa chochote. Kwa nini awe yeye? Kwa nini jumba hili limemfuata tangu siku ya kwanza? Kabla hajainuka, kivuli kile kiligeuka kuwa moshi mweusi na kuingia kwenye sakafu. Lakini kilipofika chini, moshi ukaanza kuinuka tena na kuumba mkono mmoja mrefu ambao ulijikunja kuelekea shingoni mwa Azizi. Azizi akapiga kelele. Kwa jina la Mungu, ondoka. Moshi ule ukatetemeka, lakini haukutoweka. Ulirudi kwa nguvu zaidi, ukijikunja na kuanza kumvuta Azizi kama unataka kumwingiza ardhini. Lakini kabla hazijaisha sekunde 5, mlango ukapigwa teke na rafiki yake Lisu Akai.